TV Media.
Baonkele bale be banapita mu Luje habafate njia ya Kavuna, banakata hivi banaingia njia ya Buhara, kama ni manake banashuka labda batashuka Chondo. Tutaangalia tuone kama Chondo njo batashuka, njo bale kabisa banapanda njia ya Luje hivi, banadevie njia ya Luje ya chini ya kuingia Kavuna kushuka Birala, banapita sekomsi batashuka labda Chondo. Tutaangalia kwanza tuone kama batashuka Chondo au batapanda tena Ndondo. Sawa sawa.
Twaombwa sote mahali tulipo Wakongomani ndani ya Kongo na nje ya Kongo, tukiamka salama, basi ni lazima tumshukuru Mungu muweza wa yote, na wale ambapo wana matatizo mbalimbali, ijapokuwa tuna matatizo juu ya nchi yetu, ni lazima Mungu awaone wale wanaosumbuliwa ili Mungu awape nafuu. Ujumbe huu uwafikirie Wakongomani wote mahali popote pale mulipo, na itufikirie sisi sote Wakongomani mahali popote tulipo. Ni huu kwa kila Mkongomani kuanzia muda huu na saa hii ambapo tunayo na siku hii na tariki hii na mwezi hii, tunaomba sisi sote Wakongomani kutengeneza, tutengeneze. Aliye na tatizo na mwenziwe ni muda wa kutengeneza, kuanza leo siku ya 6 na kesho siku ya 7, ni siku mbili ambapo zimepangwa watu kutengeneza. Tutengeneze, tuombane misamaha, tuombane msamaha wa kweli na msamaha wa toba, ili Mungu kuna jambo anataka alifanye kwetu. Kuna jambo Mungu anataka alifanye kwetu. Hiyo usidharau, hata kama ulikosea mtoto wako, hata kama nini. Unajua dhambi zetu ndio zinaweka vibambazi aiza ukuta kati yetu sisi na Mungu. Makosa yetu na dhambi zetu ndio zinaweka ukuta ili Mungu asisikilize dua zetu na Mungu asitimize agano lake kwetu. Ila tuna agano na Mungu ambapo tuagana kwa ajili ya nchi yetu. Ushindi ni wetu sisi Wakongomani. Ushindi ni wetu sisi Wakongomani. Ili tupate ushindi, Mungu amesema ya kwamba tutengeneze, tutengeneze, tutengeneze. Na pia mzalendo mahali popote pale ulipo na mkongomani mahali popote pale ulipo, unaombwa kuanzia siku ya kwanza tariki 12 ufanye hatua mojawapo. Ufanye hatua mojawapo. Na hatua utaifanya wewe mzalendo ni nini? Kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 6. Kuanzia siku ya kwanza ya tariki 12 na mpaka siku ya 6 ijayo ile. Najua itakuwa tariki 10 na zaidi hivi. 18, aiza 17, aiza 19, aiza 10 na ngapi. Unaombwa ufanye hatua mojawapo. Ikiwa upo kwenye front unashikilia silaha, kuanzia siku ya kwanza fanya hatua ya kufanya mashambulizi mahali popote pale ulipo. Kuna jambo ambapo Mungu atalifanya. Kuna jambo ambapo Mungu atalifanya. Chukua silaha yako, uitengeneze vizuri, itengeneze vema mahali popote pale ulipo. Na ikiwa kama uko mbali ya front, kuanzia leo hii na kesho, sogea uwe karibu ya adui. Sogea uwe karibu ya adui. Juma hiyo tutakayoanza isipite bila wewe kutingiza. Utaona jinsi Mungu atakufanyizia. Mahali ulipoona palikuwa pagumu, utaona pako patakuwa teketeke. Mahali ambapo uliona labda ni pagumu, utaona patakuwa teketeke. Na maneno yale yanayosemwa semwa, madawa madawa, adui ana madawa, adui ana hivi na hivi, kweli tuna uhakika adui ana waganga, lakini sisi tunapigania haki yetu na tunapigania nguvu za Mungu, na Mungu anasema ya kwamba vita hivi si vyetu sisi, mbali ni vyake yeye. Na kuomba ufanye hatua kuanzia juma hii ambapo tutaanza na juma ile ambapo ile ingine ikiisha tu, kuna hatua mojawapo ambapo itaonekana kwenye shamba la mapambano, aiza kula ambapo wanakwenda kutumainia kwamba labda vita vitaisha. Kutatokea maneno itashangaza watu, kutatokea maneno itashangaza watu. Mwii juma tunaweza kuwa na ushindi mzuri sana kwa njia zote zile. Njia za mazungumzo wa Kongomani tuna ushindi, na njia ya mapambano tuna ushindi. Tupime nguvu zetu, tuone jinsi Mungu anatupangilia. Na nina uhakika, nina amani, ninaamini ya kwamba juma hii haitapita, hatuna hatua ambapo sisi Wakongomani aiza alama ambapo itakwenda kutuonyesha kwamba tuna alama ya ushindi. Tuombeane sisi kwa sisi na tusemeane sisi kwa sisi na tutengeneze. Asante, si mwingine ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle Mzee Dola Kubwa. Utakapopata sauti hizi, tafadhali uzifanye nguvu, zipatie hata na rafiki yako, na hata kama hana telefone kubwa, umwende umwambie siku hizi mbili tutengeneze, tuone jinsi Mungu atatufanyizia hatua. Na habari mtazisikia kuanza siku ya kwanza mpaka siku ya sita, mtasikia habari ziko pale kwenye shamba za mapambano, aidha kwenye kwa dialogue ambapo inaendelea kule Amerika nafasi zingine. Jambo la pili tunataka tukumbushane ni jambo ili ambapo tunalo sisi Wakongomani ndio liliwapitia watoto wa Israeli katika utumwa kule Misri. Farao aliombwa wana wa Misri waondoke, lakini Farao hakukubali. Alifanya vitu vingi na Mungu alipitisha pigo 12, lakini haikuwezekana. Na wana wa Israeli walijua labda Mungu hawaoni, hawajali, na kama sisi Wakongomani nao hivyo hivyo tunaona hivyo, lakini Mungu anatuona na anatujali. Na Mungu ni mwenye uwezo wote ule. Mungu akaambia watoto wa Israeli ni lazima wa kila jamaa, kila familia wachinje kondoo dume asiyokuwa na kilema, asiyokuwa na dosari. Ile damu yake waichange pamoja na unga ya mweupe na waichange na mboga buchungu, ili wapakae, watie alama kwenye vibambazi vya nyumba zao. Wakati Mungu atakuja kupeleka pigo, ili watoto wa Israeli, watoto wa Mungu wasipate pigo hilo. Na hilo watoto wa Israeli walitimiza hilo. Kwa hiyo hiyo yote tatu ilimaanisha nini? Mboga buchungu ni uchungu ambapo Wakongomani walipata, iza wana wa Israeli walipata, na damu ni damu ambapo ilimwangika watoto wa Israeli, na ile unga mweupe ni amani ambapo watoto wa Israeli walipata. Na hilo hilo ndilo lipo kwetu sisi. Tuna machungu makubwa sisi Wakongomani, pia damu inamwangika ya ajabu, na tuna imani tutaona amani siku moja. Ndio vile vitu vitatu: mboga uchungu, damu na ile unga mweupe. Ni damu iliyomwangika ndani ya Kongo, ai zinayoendelea kumwangika ndani ya Kongo, na ni machungu ambapo sisi tunayopata muda na kila siku, mboga buchungu na ile unga, siku moja tutapata amani. Na sisi hatutafanya vile tena kuchinja, hapana. Kuchinja yetu sisi Wakongomani ni ile kutengeneza. Walio wengi, wajumbe wengi wa Mungu wanatumwa kwa wazalendo, mutengeneze, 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 mutengeneze. Na jambo kutengeneza ni jambo ndogo sana, lakini ni kizuizi kikuu ambacho kinazuiza sisi tusifanye kazi na tusiendelee mbele. Asante na washukuru, nitaka niwakumbushe hilo tu. Ni Mzee Dola Kubwa. Ila tunazidi kumshukuru Mungu muweza wa yote kulingana na mapambano ambapo yalipitika jana huko milimani mirefu na mifupi huko Fizi, eneo za Rugezi, Kakangara. Watoto walifanya kazi kubwa sana kugomboa eneo hizo, na adui kwa sasa anapatikana Bigaragara, na hapo ndipo wa vijana leo yawezekana wanaamukia mkazi ili kupambana na adui kumuondosha hapo maeneo ya Bigaragara. Lakini mapambano ya jana yalikuwa makali tena makubwa sana, ila tunashukuru Mungu muweza wa yote anayetuwezesha, alitusaidia jana tukafanikisha kugomboa vijiji mbalimbali vilivyokuwa vikitekwa na huyo adui, na sasa kwa leo anapatikana Bigaragara, na hapo ndipo mapambano yanazidi kuendelea hapo ili aondolewe na hapo pengine. Na ndio maana tunaomba ya kwamba Mungu anatupenda na agizo za Mungu ili zipate kufikiria kwetu ni lazima tutimize mapenzi yake. Hatuwezi kufanya lolote lile pasipokuwa Mungu. Kitabu cha Zaburi 127 inasema tunapojenga pasipokuwa Mungu tunafanya kazi bure. Ni lazima tufanye vyote kumtegemea Mungu, na ndio maana tunaomba tutengeneze. Na kitabu kinasema Zaburi 125, amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, utamalizia. Kwa hiyo Mungu ni mwema kwetu, tumtegemee, atatutendea yaliyo mema. Asante mara tena, na washukuru ndugu zangu, tuzingatie hilo, tusidharau, tutengeneze maisha yetu ili Mungu atende maajabu kwetu.
Amani TV Media.